Ndio. Tumekuja hapa siku ya leo kupeana ujumbe wetu kama vijana wa kaunti ya Kakamega. Hapo jana tumeona kiongozi wa COTU na magovernors wengine wakikuja hapa Kakamega wakasema kwamba wanataka kutoa mwelekeo mpya kwa jamii ya Waluhya. Tutaka tuwaambie sisi kama jamii ya Waluhya hatuna mwelekeo mpya kwa sababu tayari tuko na mwelekeo na tunajua kwamba kiongozi wetu wa Waluhya anaitwa Musalia Mudavadi. Si sawa sawa vijana?
Ndio.
Na hii juzi tumeona kwamba Mheshimiwa Wetangula wameungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na walikuwa wamesema kwamba jamii ya Wamaragoli na jamii ya Wabukusu hawawezi fanya kazi pamoja. Sasa hivi wanafanya pamoja?
Ndio.
Na sasa tena sisi tumeungana.
Ndio.
Kuna muungano sisi tunataka tena kweli?
Hapana.
Kwa hivyo kama jamii ya Waluhya sisi tunasema kwamba macho yetu yako kwenye kilele, na kilele ni kwamba tunataka kiti cha urais. Na hichi kiti cha urais tuko nyuma ya kiongozi anaitwa His Excellency Musalia
Mudavadi.
Na ile propaganda, kuna wazee fulani fulani wamejiunga pamoja, badala wakubali umri yao imekataa waende retirement, wameanza kuja kuanza kutupotosha. Hawa wazee wengine wanajiita magovernors kutoka mkoa wa Magharibi. Wazee wengine wanaongozwa na mzee anaitwa Francis Atwoli. Kwanza huyo mzee Atwoli yeye ni kiongozi wa COTU. Ukweli uongo?
Ukweli.
Na COTU si mnajua ni mtu anasimamia wafanyakazi?
Ndio.
Si nyinyi vijana ni wafanyakazi?
Ndio.
Mshaiona Atwoli akipanga mkutano yote ya wafanyakazi?
Hapana.
Huko nataka niwaambie, kule ukienda industrial area kule Nairobi, vijana wetu industries zinavunja mikono, hakuna kitu Atwoli anasaidia. Anasaidia kweli?
Hapana.
Tukienda kule Limuru penye watu wanapanda flowers kwa mashamba, huyo mzee Atwoli mshaimuona Limuru akisaidia?
Hapana.
Huyo mzee Atwoli mkienda kule Kericho, vijana wetu wako kwenye anafanya kwa majani, mnaona huyo Atwoli akisaidia?
Hapana.
Na hivi sasa sisi vijana tunafanya kazi?
Ndio.
Sisi ndio tunaishi hii town tukifanya kazi. Sawa sawa?
Ndio.
Mshaiona Atwoli akikuja Kakamega kutujali maslahi yetu?
Hapana.
Hao Wahindi wakitutesa hapa town, Atwoli anatusaidia?
Hapana.
Hii mabarabara imetengenezwa hapa town kutoka Kisumu ikielekea Lodwar. Kuna siku Atwoli amekuja kututetea sisi vijana hapa?
Hapana.
Mshaiona Atwoli kwa harambee akisaidia mwanafunzi kule Khwisero?
Hapana.
Kwa hivyo tunataka tuambie mzee Atwoli, wewe kubali umefika retirement, hata ulihama ukatoka Khwisero ukaenda kuishi Kajiado. Mambo ya Khwisero hata hujui watu wa Khwisero wanaishi aje. Hiyo Kajiado iko Western kweli?
Hapana.
Sasa yeye ataongeleaje mambo ya watu wa Western na yeye anaishi Kajiado?
Ametumwa.
Si wewe ni mtu ametumwa?
Ametumwa.
Kwa hivyo sisi kama vijana, Si mlisoma history vizuri?
Amepigwa vya macho huyo. Ndio.
Hiyo kitu ilikuwa class 3. Walisema kwamba vijana sisi tutangoja jamii. Ukishatairishwa unangoja Na wewe ukiwa mwanamke ukishafika umri unaletea masoja chakula msituni.
jamii.
Sawa sawa?
Ndio.
Tunasema raundi hii bila uoga, hata seli ya Kakamega itatosha sisi wote, itakuwa ni ndogo. Tuko tayari kungoja jamii yetu, kwa sababu tusipongoja hii jamii hivi sasa hatutapata tena muda mwingine rais. Kwa hivyo tunaambia wale wazee wakubali kwamba tunawaheshimu, wakati wao umeisha. Hiyo benefits wamepata kutoka kwenye serikali mbalimbali zenye wamekuwa nazo, hususa governor wa Kakamega. Huyu governor wa Kakamega anataka kiti ya rais?
Hapana.
Na nyinyi mnataka kiti ya waziri ama nyinyi mnataka kiti ya rais?
Rais.
Sasa ati Oparanya yeye ameungana na Raila, anaambia Raila, mimi nitakuunga tu mkono baba, bora penye unaniweka. Raila ni baba yako?
Hapana.
Sisi tuko na baba yetu nyumbani?
Ndio.
Bas, kutokea leo Azimio la Vijana Kakamega tunasema Raila ni ango. Semeni ango.
Ango.
Raila ni ango.
Ango.
Baba yetu ni Musalia Ango akikuja nyumbani huwa anakuja na kierere?
Mudavadi. Hapana.
Si anavumilia kidogo kidogo akuwe na tabia?
Ndio.
Huyu ni ango gani anakuja hapa hana heshima, anakuja anaanza kuleta matusi. Huyu kijana mdogo anatusi Cleophas Malala. Cleophas ni kijana mdogo?
Ndio.
Atwoli anakuja na Raila anaanza kusema yeye ni broker. Amebroka yeye kitu kweli?
Hapana.
Bas, sasa sisi tunasema na tunaambia viongozi wetu wa chama cha ANC na Ford Kenya, kuanzia hapa mashinani, ukiyumba yumba, ukileta ukora, sisi tunaenda kutupa wewe nje. Hapa Western inaenda kukua clean suit. ANC na Ford Kenya. Tutakuwa na makubaliano kama viongozi jinsi tunaenda kufanya kazi. Tunakubaliana vijana?
Ndio.
Asanteni. Swali?